Yesu asifiwe. Ni siku nyingine nzuri ambayo Mungu ametupa tukutane tena katika kipindi kizuri cha Morning Glory. Nami niseme Mungu akubariki sana kama unafuatilia na unapenda kufuatilia kipindi hiki cha Morning Glory. Mungu akubariki sana. Nimekuwa nikipata taarifa kutoka kwa watu mbalimbali, watu wananipigia simu, tunazungumza, ongea, na ninamuona Mungu anafanya kazi katikati ya mazingira yanayosemekana ni magumu kwa mtu anayehitaji, lakini Mungu ni mwaminifu, anafanya mambo makubwa. Kabla sijaendelea, na jitambulishe jina langu tena kwako, inawezekana ni mara yako ya kwanza kufuatilia kipindi hiki. Naitwa Mchungaji Joseph Ruchagula Misungwi, ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God pale Kariakoo, Zanzibar. Karibu sana, tuwe pamoja katika kipindi hiki na Mungu atakubariki sana. Lakini kuna namba hapo kwenye kioo chako inapita, ni 0652631172 ambayo utatuma chochote kwa ajili ya kuchangia kipindi kiweze kuendelea mbele na Mungu atakubariki sana. Unaweza pia ukatumia account bank ambayo unaiona hapo, CRDB kwenye TV yako. Chukua hiyo, kaweke pesa kwa ajili ya kupeleka injili mbele. Unajua si wote wanaokwenda, lakini kuna watu wanaoenda. Ukimshika mkono yule anayekwenda, utakuwa umetembea pamoja naye na Mungu atakubariki sana. Lakini usiache kusubscribe katika channel yetu ya Joy Gospel TV. Utakuwa unapata matukio ya mafundisho mbalimbali katika TV hii, na ukifuatilia katika Instagram au YouTube utaona mafundisho yakiendelea kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni asubuhi nyingine nzuri. Kabla sijaendelea, basi hebu fungua Biblia yako twende pamoja katika neno la Mungu ambalo linatupa uzima. Na asubuhi ya leo tutakwenda kumwona Mungu akitutendea mambo makubwa ambayo hatujawahi kuyaona. Mimi mwenyewe binafsi nabarikiwa sana ninapoona watu wanapiga simu, wanatuma message, naona kweli Mungu anawahudumia watu wake, na jina la Bwana lizidi kubarikiwa na kuinuliwa kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, tufungue sasa wote pamoja katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 16 na ule mstari wa 17 na 18. Mathayo sura ya 16 mstari wa 17 na 18. Biblia inasema, Yesu akajibu akawaambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Naam, nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka asubuhi ya leo tujifunze juu ya tabia za kanisa la Mungu aliye hai. Tabia za kanisa la Mungu aliye hai. Kabla tujaendelea mbele sana, tabia za kanisa la Mungu aliye hai ni tabia gani? Tutaziona huko mbele, tutakuwa tunakwenda tunajibiwa swali letu. Kitabu cha Mathayo ni kitabu cha maana sana ambacho tunamuona mwandishi aliandika Mathayo na aliandika mwaka ule wa 60 mpaka 65 BK. Kusudi la kuandika ni kutambulisha au kumtambulisha Yesu kwa Wayahudi kuwa yeye ndiye Masihi, mfalme wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona kuwa tunaona Kristo, kitabu cha Mathayo kinataja ukoo wa Yesu kutoka kizazi cha kwanza, kizazi cha pili na kizazi cha tatu mpaka kizazi cha nne, na tunaona kuna maelezo mazuri hapo, na tunaona namna Yesu alivyokuja na vilivyotokea. Hicho ni kitabu cha Mathayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tunaporudi katika somo letu ambalo lina kichwa kinachosema tabia za kanisa la Mungu aliye hai. Tabia za kanisa la Mungu aliye hai ni tabia zipi? Bwana asifiwe sana. Ni tabia zipi? Lazima tujiulize au lazima tujue ya kwamba kanisa la Mungu aliye hai ni lazima liwe lina waumini waliookoka kweli kweli, walioamua kubadilika katika tabia, kubadilika katika mwenendo, kubadilika katika nia zao za ndani, waliokubali, ambao wamemfuata Kristo katika maisha yao yote na wameamua kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu amelianzisha kanisa ambalo lilitokana na tabia za kimbingu au lilitokana na tabia au lilitoka mbinguni na Roho Mtakatifu akalizindua na kuliendeleza katika viwango vya kimbingu. Roho Mtakatifu akaliendeleza katika viwango vya kimbingu. Kwa namna gani? Kwa maana Roho Mtakatifu hayupo katika hilo kama Roho Mtakatifu hayupo katika lile kusanyiko la watu wa Mungu waliokusanyika kumwabudu Mungu, hiyo ibada au hiyo kanisa, bali litakuwa ni kanisa ambalo haliwezi kuitwa kusanyiko la Mungu. Kwa sababu tunalijuaje kanisa ambalo liko na Mungu katikati yake? Tunalijua kwa sababu ya matendo makuu ya Mungu anatenda, na tunaona miujiza na tunaona watu wanaishi maisha ya kubarikiwa na maisha ya ulinganifu katika imani, yaani wanamwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wanamfuata Kristo Yesu katika aina hilo. Kama kanisa halina Roho Mtakatifu, tunalirudisha tu, tunakuwa ni dini ya kawaida ambayo inajitahidi katika mazingira ya kujionyesha kuwa hawa wanatafuta namna ya kumwabudu Mungu, lakini hakika kabisa tutakuwa tunajua kwamba Roho Mtakatifu katika eneo hilo hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi zifuatazo ni tabia za kanisa la Mungu aliye hai. Naomba unisikilize kwa makini. Leo nataka nitulie kidogo, alafu tuzungumze vizuri, uelewe nini maana ya kanisa ambalo tunalikusudia kuliona katika watu, na tunakusudia kumuona mtu aliyebadilika, ambaye anashiriki ushirika ambao ni wa kanisa. Tuone kwamba kweli huyu mtu ni mtu aliyebadilika au mtu ambaye ana mabadiliko ya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunaposema kanisa hatumaanishi haya majengo yetu makubwa ambayo tunayajenga kwa ajili ya kukutania. Hilo ni jengo tu, kwa sababu pale tunapokutana tunamwadhimisha Mungu, tunamtukuza Mungu. Lakini kanisa la kweli linazaliwa katika moyo wa mtu, yani ule moyo wa mtu uliojaa ndani yake, ndio ule moyo ambao tunaozungumzia. Kanisa ni yule mtu aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Waamini walio na wokovu au waamini walio na wokovu wa kweli tunawapata wapi? Tukisoma katika kitabu cha Warumi sura ile ya 10 na ule mstari wa 9, mstari wa 9, Warumi sura ya 10 na ule mstari wa 9. Mstari wa 9 unazungumza mambo yafuatayo. Warumi sura ya 10 na ule mstari wa 9, tutasoma kusogea kidogo mpaka mstari wa 13. Biblia inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na Mwokozi, ni Bwana, na kumwamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Sawa? Mstari wa 10 nasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, Na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Sawa? 11 anasema kwa maana andiko la nena, kila amwaminie hata tahayalika, kwa maana hakuna tofauti kati ya Myahudi na Myunani. Sawa? Hakuna tofauti kati ya Myahudi na Myunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote mwenye utajiri kwa wote wamwitao. 13 anasema kwa kuwa kila atakaye liitie jina la Bwana ataokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ataokoka. Kwa hiyo waumini wa kanisa lililo hai ni waumini wale waliookoka, watu ambao wamekiri makosa yao mbele za Bwana, walioamua kuacha kutembea katika dhambi, walioamua kutembea katika utakatifu, walioamua kutembea katika kweli ya Mungu, walioamua kutembea katika neema ya Mungu. Hao ndio kanisa la Mungu aliye hai. Kanisa letu la Tanzania Assemblies of God lina msemo mmoja unasema, miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Huo msemo unatutia nguvu na kutusogeza mbele ya kwamba kumbe Bwana tukimtaka na nguvu zake kuna mambo yanaweza yakatokea, kuna mambo yanaweza yakafanyika. Ujue tunausaka uamsho kwa sababu kanisa limekaa kama limelala, limepoteza ile haki, limepoteza ile identity ya kuitwa kanisa la Mungu. Watu wamebadilika tabia. Leo makanisani tuna washirika wabaya, tuna washirika wasioelewa. Wao kazi yao ni kuhudhuria tu washirika wa Jumapili, lakini nikwambia kwamba Mungu hakukusudia kanisa la Mungu liishi kwenye viwango vya chini, au mtu wa Mungu anayemwamini Kristo Yesu aishi kwenye viwango vya chini. Mungu alikusudia wale waliookoka wawe katika viwango vya kimbingu, watu wanaopresenti uwepo wa Mungu kwenye maisha yao, wanaopresenti uhai katika maisha yao, wanaopresenti mafanikio katika maisha yao. Mungu aliwaumba wanadamu hawa na kuwaokoa kwa kifo cha Yesu msalabani ili waishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza yeye, maisha yenye uwiano. Bwana Yesu asifiwe. Leo asubuhi ya leo natamani kusema na wewe kwa namna ya tofauti sana, ya kwamba Bwana anakutazamia wewe, ya kwamba wewe ndiye mwakili mzuri katika dunia hii, wakili mzuri katika familia yako, wakili mzuri katika jamii yako, mwenye maisha yenye uwiano, maisha matakatifu, maisha yanayomfanania Kristo, maisha yenye nguvu na matokeo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana mpango mkakati mzuri kwa ajili ya kukustawisha na kukupeleka mbali. Lakini tunaweza kujiuliza kuwa kuokoka ni nini hasa, au kuokoka ni nini katika maisha yetu? Nini maana ya kuokoka? Kuokoka, jambo la kwanza, kuokoka ni kumkiri Yesu ni kumkiri Yesu kwa njia ya kimakusudi kabisa, ya kwamba unaamua kujitoa kwa gharama yoyote. Nakumbuka kipindi kile ambapo nilikuwa ninaokoka, mimi nilikuwa mganga wa kienyeji. Nilipoamua kuokoka, nikwambie hivi, familia yangu haikunielewa, hata jamii iliyokuwa inanifahamu haikunielewa. Kwa nini anaacha kazi ya uganga? Kwa nini anaacha kuagua watu? Kwa nini anaacha kutengeneza mambo ya watu? Anabadilika, anarudi kwenye ulokole. Amechanganyikiwa huyu, hana akili kabisa huyu. Mimi nilinyamaza, nikasema, Mungu uliyeniita na kunifanya kuwa mtumishi wako, wewe ndiye unayo majibu. Mungu alinipa moyo wa ustahimilivu Inawezekana umeokoka, lakini jamii yako imekutenga, familia yako imekutenga, watu wa nyumbani mwako hawakuelewi, watu wanasema huyu sasa amepagawa, amechanganyikiwa huyu. Nikwambie ya kwamba kuokoka ni kuwa na akili nyingi. Kuokoka ni kuwa mtu mwenye busara, haujawahi kukosea. Vumilia tu, mateso unayoyaona, changamoto unazoziona ni za muda tu. Bwana anakwenda kukuinua, anakwenda kukuponya, anakwenda kukuimarisha, anakwenda kukufanya kichwa kwenye familia yako. Watakuja wenyewe, watakwambia kweli wewe ni mtu mwenye busara, mtu mwenye akili sana. Sijawahi kumuona mwenye haki akiachwa. Daudi anasema tangia utoto sijawahi kumuona mwenye haki anaachwa. Wewe Mungu atakulinda na mabaya yote, atakulinda na shida zote, atakulinda na changamoto zote, atakulinda na kila jambo lililo gumu. Bwana ana makusudi na wewe. Tembea katika yeye na Mungu atakuona, nawe utakuwa ni Mkristo wa kweli mwenye tabia nzuri za kanisa la Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili ni kumkiri na kumwamini Yesu kuwa ni mwokozi na ni mwokozi wa maisha yako binafsi. Kuna watu wanatembea kwenye wokovu wa baba zao. Anasema akiuliza umeokoka, anasema nimeokoka kwa sababu baba yangu ni mlokole au baba yangu ni mchungaji. Nikwambie ya kwamba wokovu ni wako wewe binafsi. Unahitajika kumkiri Yesu ya kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hata kama unaishi kwenye nyumba ya wanaoabudu, ya wanaomwamini Kristo, lakini unatakiwa kukubali kibinafsi ya kwamba Kristo, naomba unirehemu. Kwa sababu tunaona watu wengi wanaoishi kwenye nyumba za Kikristo wanaenda mbali, wanashindwa kumaintain, wanajikuta wamefanya vibaya, wanatembea na wokovu wa baba zao, wanatembea na wokovu wa wazazi wao. Lakini nikwambie ya kwamba wokovu wa mzazi wako hautakupeleka mbinguni, wokovu wa mzazi wako hautakupeleka kwa Mungu, bali utaangamia, kwa sababu Mungu anataka roho yako, anataka imani yako, anataka ukiri wako. Ukiri leo na Mungu atakusamehe makosa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kumkiri na kumwamini Yesu kibinafsi. Usitembelee kwenye mgongo wa mtu kwamba baba yangu ni Mkristo. Nenda mwenyewe, nenda mwenyewe, nenda mwenyewe ukamwambie Yesu, niko hapa, nitazame, niponye, niimarishe, niuishe, na Mungu atakufanyia jambo hilo. Jambo la tatu ni kuachana na dhambi zote na aina zake. Uamue kuachana na dhambi zako na aina zake zote, uachane nazo, kwa sababu hizo hazitakupa mafanikio. Watu wengi leo wanafanya dhambi nyingi sana, lakini hawataki kumpa Yesu maisha yao totally. Kuna vitu hawataki kuvifanya, hawataki kuviacha. Siku moja nikakutana na mtu mmoja, anasema, mchungaji, nimekuja mimi kuombewa tu, lakini sijawa tayari kuokoka, nimekuja kuombewa tu. Nikamwambia, unawezaje kumtaka Bwana nguvu zake peke yake, usimuhitaji yeye atembee na wewe? Inawezekanaje unataka kuombewa tu? Bwana hawezi kutoa ponyaji wake kwa mtu asiyemwamini. Lazima umwamini, halafu umpe nafasi atembee na wewe kwenye maisha yako. Asubuhi ya leo ninavyoongea hivi, kuna mtu mmoja anasikia, na Bwana anakwenda kukutokea, na Bwana anakwenda kukuponya, na Bwana anakwenda kukuokoa. Hautafanya dhambi tena, na hautapenda kuishi maisha yasiyofaa, kwa sababu Bwana anakuhitaji uwe kanisa takatifu, uwe mtu mzuri, mtu uliyekombolewa, mtu mwenye kutenda haki, mtu mwenye kufanya vyema. Na Mungu anapenda vitu kama hivyo, na anapata kujivunia wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kisa kimoja kwenye Biblia katika kitabu cha Ayubu. Mungu anamuuliza Shetani, unatoka wapi? Anasema natoka kuzunguka kule na huko na humo. Anamuuliza, umemuona mtumishi wangu kule duniani Ayubu?
Anasema shetani anasema, nimemuona, hii ni kwa sababu umembarikia ndio maana anakupenda. Hebu nyosha mkono wake sasa juu yake uone kama hata kukana. Nakwambia kwamba Mungu alimpa mamlaka shetani kama nenda, hayo yote yako kwako. Lakini nikwambia kwamba Ayubu hakumtenda Bwana hata kosa moja. Alikaza kumpenda na alikaza kumwamini na alikaza kumwinua yeye, kwa sababu nikwambia ya kwamba changamoto unazozipitia sio wewe wa kwanza kuzipitia. Majaribu unayoyapitia sio wewe wa kwanza kuyapitia. Wapo watu walioyapitia, yaliwatesa kwenye maisha yao, yaliwatesa, yaliwasumbua, lakini Bwana hakuwaacha. Bwana hakuwaacha. Bwana aliwaokoa. Bwana aliwatokea. Bwana aliwatokea kwa namna yake ya tofauti. Na mimi nakwambia asubuhi ya leo, Bwana anakwenda kukutokea. Siku yako ya leo haitakuwa kama iliyopita. Siku yako ya leo itakuwa ni siku ya matokeo, itakuwa ni siku ya baraka, itakuwa ni siku ya neema, itakuwa ni siku ya viwango, itakuwa ni siku ya kuona utukufu wa Bwana katika maisha yako. Sema ya kwamba Mungu akutokee. Jitamkie baraka kwenye maisha yako. Acha kujidharau. Watu wengi wanajidharau, lakini kwambia kwamba kujidharau hakutakupa matokeo. Au ukitembea kwa huzuni na kuanza kujiona kwamba mimi ni mnyonge tu, utakuwa hivyo kwa sababu unajitamkia hivyo. Lakini ukijitamkia mambo mazuri ya kwamba mimi ni mteule wa Bwana, mimi ni mteule wa Bwana, nimeokolewa, mimi ni kanisa takatifu, mtu wa haki, mtu wa neema, utatembea hivyo na Bwana atakuongezea katika jina la Yesu. Jambo la nne ni mabadiliko ya kitabia. Wokovu ni mabadiliko ya kitabia, au kanisa la Mungu aliye hai lina waumini wenye mabadiliko ya kitabia na mwenendo mzima wa kimaisha. Wana mabadiliko ya kitabia na mienendo yao ya kimaisha haina makorokoro, haina mambo yasiyofaa. Ni watu wema, ni watu walionyoka mioyo yao, mioyo yao imepondeka, mioyo yao ni minyofu, wako vizuri na Mungu katika jina la Yesu, wako vizuri na watu wote. Haleluya! Ukisoma katika waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 na ule mstari wa 8 mpaka mstari wa 10. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 10. Biblia inasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hilo mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Mstari wa 10 unasema, katika hilo watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Mistari hii ikufanye tu kutafakari na kuona ya kwamba kumbe mimi ninaweza kuwa niko sehemu ipi, kwa sababu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali anayetenda dhambi huo ni uzao wa Ibilisi.
Huo ni uzao wa shetani. Maisha yako yakoje? Mwenendo wako ukoje? Unafanya nini? Unaenda kanisani? Unakaa kanisani? Unaishi kanisani? Unafanya nini? Mungu anasema wanaotenda dhambi wala sio watoto wake, hao ni watoto wa Ibilisi. Na kutamkia neema ya Bwana, Mungu akufanye kuwa mtoto wake, wala usiwe mtoto wa Ibilisi. Nenda katende mema, kaishi vizuri, achana na dhambi na tabia zake zote, achana na kila shida inayoleta tatizo kwenye maisha yako. Ishi maisha ya kumheshimu Mungu na Mungu atakubariki na kukuinua sana, kwa sababu Mungu hajakuokoa ili uteseke. Kuokoka ni kuwa na busara, kuokoka ni kuwa na akili, kuokoka ni kuwa mjanja Bwana, kuokoka ni kuchagua fungu jema katika jina la Yesu. Bwana akutendee mema, Bwana akufanikishe, Bwana akutokee kwa namna yake ya tofauti katika jina la Yesu. Shauku ya dhambi unapookoka, shauku ya dhambi inaondoka na shauku ya mema inatawala moyoni mwako, inatawala moyoni mwako. Wewe unakuwa ni mtu mwenye kutenda mema, hautamchokoza mtu, hautapenda vya mtu, hautakuwa na hamu ya kufanya jambo baya, kwa sababu Roho wa Mungu anaishi ndani yako. Roho wa Mungu anaishi ndani yako. Kumbuka siku ya Pentekoste, Bwana alishuka akawajaa wale watu. Mungu kwa maana hiyo alihamisha makao yake kule juu, akayahamishia kwenye mioyo ya watu. Leo hii tunapomwangalia mtu aliyeokoka, tunapenda kumwona akiwa na maisha mazuri, akiwa na moyo safi, mtu aliyejaa Roho, mtu mwenye mafunuo, mtu mwenye neema, mtu ambaye anatembea na Mungu, hakai hovyo hovyo. Bwana anajiamini, ana uwezo wa kufanya jambo lolote kwenye maisha yake na likafanikiwa katika jina la Yesu. Nami nakutamkia asubuhi ya leo, Bwana akufanikishe, Mungu akutokee kabisa kwenye maisha yako, na usiwe mtu wa kubabaika na kubabaika na kubabaika. Jambo la sita ambalo litakuwa ni la mwisho kabisa. Jambo la sita, shauku. Nilisema shauku ya dhambi inahama na shauku ya kutenda mema inatawala maishani mwako na moyoni mwako. Lakini jambo la sita inasema waumini waliookoka wanachukia dhambi. Ukisoma katika Warumi sura ya sita, Warumi sura ya 6 mstari wa 11 mpaka 14, Warumi sura ya 6 mstari wa 11 mpaka mstari wa 14, Biblia inatuambia jambo hili. Warumi sura ya 6 mstari wa 11 mpaka mstari wa 14. Warumi 11 Warumi 6 mstari wa 11 mpaka mstari wa 14. Biblia inasema hivi, inazungumza maneno mazuri sana. Inasema hivi, nasema vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Yesu Kristo. Ngoja nirudie. Anasema nanyi, anasema vivyo hivyo nanyi, vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Basi dhambi isitajwe ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkizitii tamaa zake. Mstari wa 13 anasema wala msitende, nitarudia vizuri. Anasema mstari wa 13 anasema wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoweni wenyewe kwa Mungu Kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Mstari wa 14 unasema, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, bali dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Watu wanaoishi chini ya neema wanaishi kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ndiyo maana Yesu akasema, imenipasa mimi niondoke, nirudi zangu kwa Baba, ili Roho Mtakatifu apate nafasi ya kutuijia na kutuongoza katika mema yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu anayeiendea dhambi bila kujua au bila kukumbuka maneno matakatifu yanayompa ya kwamba hutakiwi kufanya hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akutokee kwenye maisha yako. Mungu akutendee mema asubuhi ya leo. Mungu akufanyie siku yenye baraka. Siku ya leo ikawe ni siku ya kutenda mema na ikawe chanzo cha baraka juu ya maisha yako, na Bwana akalitimize na kulitimiza na kulitimiza kwenye maisha yako. Natamka baraka kwenye maisha yako. Neema ya Bwana ikutangulie, neema ya Bwana iwe juu yako, neema ya Bwana ikakufunike. Siku yako ya leo ikawe siku ya baraka, ikawe siku ya matokeo. Na bariki familia yako, na bariki watoto wako, na bariki familia yako yote, na bariki ukoo wako. Kama hawajaokoka, neema hii ikawazukie kwa jina la Yesu. Najua unaomba kwa muda mrefu, unaomba kwa muda mrefu ya kwamba familia yako ibadilike, nami natamka kama nabii wa Bwana, natamka kufunguliwa, familia yako ikawe huru katika jina la Yesu. Familia zilizopandwa katika madhabahu mbaya ninazichomoa kwa jina la Yesu, ninazichomoa huko zikatoke na zikatokee katika neema za Bwana, na Mungu akawe ndiye ushindi wao, na Mungu ndiye akawe kiongozi wao katika jina la Yesu. Ukiwa umetulia hapo, nataka kuomba na wewe sasa napokwenda kuhitimisha. Nataka kuomba na wewe mtu ambaye umesikia maneno haya. Inawezekana umeishi katika dhambi, umekuwa kikwazo kwenye jamii, umekuwa kikwazo kwenye familia. Watu wanapokuona wanajionyesha, amepita huyo, muwe makini na vitu vyenu. Lakini Bwana anakuita asubuhi ya leo. Bwana ana shida na wewe, anataka kubadilisha tabia yako hii ulionayo, ili ukaweze kuwa kanisa la Mungu lililo hai, ukaishi katika maisha mema, maisha yenye baraka, maisha yenye neema, maisha yenye matokeo mazuri. Hebu sasa fatisha maneno haya, na Mungu yuko hapo karibu na wewe, atakuhudumia vizuri. Hebu fatisha maneno haya kama unataka kumpa Yesu maisha yako, na yeye yuko tayari kukutendea na kukutokea. Hebu fatisha maneno haya ninayoyasema, fuata nyuma yangu. Sema Bwana Yesu, sema tena, Bwana Yesu, niko mbele zako asubuhi ya leo, nimeamua kukuchagua wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu, ninatubu dhambi zangu zote, kwa kumaanisha kuziacha. Nimeamua asubuhi ya leo kukufuata wewe, maana wewe ni mponyaji, ni Mungu unayebariki. Bwana nisaidie, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, liandike jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo mimi nimeokoka. Asante Yesu, niongoze Bwana, nikatende mema, nisitende dhambi tena kwenye maisha yangu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Nashukuru kwa kuwa wewe ni Mungu wa rehema. Baba nisaidie, nikakujue wewe, nikakufuate wewe siku zangu zote za maisha yangu, katika jina la Baba na jina la Mwana na la Roho Mtakatifu. Fumba macho sasa, niende nikakuombee, na Mungu anakwenda kufanya jambo kwenye maisha yako, na Mungu anakwenda kufanya jambo kwenye maisha yako. Mungu anataka akuponye kabisa. Weka mkono wako maeneo ambayo unajua kwamba yanauma, lakini Kama unaona kila mahali mwili una shida, hebu weka mkono wako kwenye moyo wako na Mungu atakutendea jambo. Sasa napokwenda kuomba, hebu tuamini pamoja katika jina la Yesu. Na Biblia inasema kila mwendeaye Bwana amini ya kwamba yupo na huwapa thawabu wale wampendao, na wewe uwe miongoni mwao. Ninapokwenda kuomba sasa, hebu fumba macho yako, twende pamoja. Baba, katika jina la Yesu, ninamkabidhi mikononi mwako mtu huyu ambaye amekukiri leo ya kwamba yuko tayari kutembea na wewe katika maisha yake, yuko tayari kuwa na wewe katika maisha yake. Ninatamka neema, ninatamka uponyaji, ninatamka nguvu ya Roho Mtakatifu ikamshukie katika jina la Yesu. Baba, tokea katika maisha yake, Mungu kaonekane hata kwa huyu aliye na magonjwa, anayesumbuka, magonjwa yamemtesa kwa muda mrefu. Ninafuta magonjwa haya na majina yake kwa jina la Yesu. Ninasambaratisha, akapokee uzima, akapokee uzima, akapokee uzima kwa jina la Yesu. Toweka magonjwa, toweka hali mbaya, ninaiapisha kwa jina la Yesu. Achia moyo wake, achia nafsi yake, achia moyo wake akawe mzima sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila masumbufu, kila mateso, kila maumivu ninayanyamazisha kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana ikawe juu yako na mkono wa Bwana ukawe juu yake katika jina la Yesu. Namwombea huyu ambaye ana biashara zake inawezekana hazifanyi vizuri, Mungu kamtokee, biashara yake ikatokee, biashara yake ikabadilike katika jina la Yesu. Naita wateja kutoka pande nne zote za dunia wakamiminike kuja kwake. Nafungua kila vifungo katika jina la Yesu. Pokea kufanikiwa, pokea ujuzi, pokea maarifa katika jina la Yesu. Mungu akutokee katika jina la Baba na jina la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapokwenda kumalizia, nikukumbushe tena, kipindi hiki ni kipindi chako kizuri sana. Hebu guswa kutoka ndani ya moyo wako na Mungu atakutokea na Mungu atakufanyia jambo kubwa. Kwenye skrini ya TV yako kuna namba zinapita hapo, 0652 63 11 72. Hiyo namba, tuma chochote ambacho uko nacho na Mungu atakubariki sana, ili kituwezeshe kuendeleza kipindi hiki kisije kikasitishwa. Mungu atakubariki sana na Mungu ataendelea kukuponya na kukufanikisha kwenye biashara yako. Lakini unaweza ukatumia namba ya CRDB benki ambayo inapita hapo kwenye kioo chako, na Mungu atakusaidia sana katika yote ambayo yafanyayo. Bwana hatakuacha, atakutendea mambo makubwa. Lakini zaidi ya yote, usiache kuangalia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook, YouTube, Instagram, katika chaneli ambayo ina jina la Joy Gospel TV. Angalia kule na fuatilia katika kipindi hiki cha Morning Glory na vipindi vingine. Lakini usiache kusubscribe katika channel hii ili uendelee kupata matukio ya ibada zetu pamoja na mafundisho mazuri ya Mungu, na Mungu atakubariki sana. Mungu akutunze, Mungu akubariki, na kutamkia baraka za Bwana asubuhi ya leo, na kutamkia neema ya Bwana asubuhi ya leo. Bwana akawe na wewe asubuhi yako na mchana wako wa leo ukawe ni mchana wa baraka. Ninafuta kila mabaya yasikupate katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Namba yangu ya simu, nataka kuwasiliana na mimi, kunipigia simu 0773 90 91 20. Tumia message na nipigie, tutazungumza na nitakushauri. Mimi ni mshauri mzuri sana, ni mshauri, nitakushauri maeneo ambayo inawezekana umekwama na Mungu atakusaidia kabisa. Jina la Bwana Mungu wetu libarikiwe sana, na kutakia asubuhi yenye mafanikio, na Mungu akubariki sana. God bless you.